Lakini mtukufu mfalme, suti hiyo kama wewe una dhambi huwezi kuiona. Watakayoiona ni wale ambao hawana dhambi. Mfalme anauliza, vipi? Kulikoni kwa Lukumbozi? Imekuwaje? Anambia, bwana Lukumbozi bwana yuko vizuri sana. Yuko vizuri kweli na ahadi zake ni za ukweli kabisa. Ambia, tumeiona bwana suti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hizi ndizo Hekima za Lukumbozi, sehemu inayofuata.
Lukumbozi kwa haraka haraka akachekecha akili yake fasta fasta. Akamwambia hamna shida, hiyo imeisha. Imeisha hiyo. Sasa mfalme anamwangalia, imeisha tena. Kwa hiyo utashona hiyo suti. Anambia, nitashona hiyo suti na utafurahia. Lakini sasa Lukumbozi sasa naye anatoa masharti yake. Lakini mtukufu mfalme, suti hiyo kama wewe una dhambi huwezi kuiona. Watakayoiona ni wale ambao hawana dhambi. Mfalme kamwangalia, akatoa tena kichwa chake, akakuna upara wake, akamtazama. Wale wote walioko pale wakawa wanamwangalia mfalme. Mfalme akamwambia, sawa, naitaka hiyo suti. Ambia, lakini ndio hivyo, mwenye dhambi hatoiona, itaonekana na wale ambao hawana dhambi tu. Anaongea hivyo huku wafanyakazi wapo wengine, wale askari wake wamemzunguka na nini hivyo, wote nao wakasikia. Ambia sawa, nenda kashone. Ambia basi hamna tatizo. Hizo siku mbili zinanitosha mimi. Leo na kesho nitakuwa nishamaliza. Kesho kutwa utavaa tu kwenye nani hapo. Kwenye huo mkutano wako. Ambia sawa. Basi Lukumbozi akaondoka pale. Sasa huku nyuma mfalme anaongea na watu wake. Jamani, mmesikia? Hiyo suti itaonekana na watu ambao hawana dhambi tu. Ambie bwana, tumemsikia bwana, tumemsikia bwana. Hiyo kiboko bwana. Kiboko bwana, sema nini kiboko? Au kuna mtu ana dhambi hapa? Sasa hapana, hapana, sisi tuko wasafi kabisa. Sisi kwa kweli tuko wasafi kabisa. Watumishi hapa. Sisi tuko wasafi kabisa bwana. Na tuna imani kwamba hata wewe mfalme wetu huna dhambi wewe. Ambe kabisa bwana, kabisa. Kabisa kabisa. Yule bwana Lukumbozi alipoondoka pale huku anatafakari, asema sasa hiyo mimi nitaipata wapi hiyo suti? Hicho kitambaa. Akasema ngoja. Akakaa tu nyumbani kwake. Akawa anashona nguo zingine, kwa sababu yeye shughuli yake ni kushona. Wakati mwingine huwa anashona, wakati mwingine huwa analima na nini hivyo. Shona nguo zake zingine. Sasa kesho yake mfalme anawatuma vijakazi wake, hebu nendeni kwa Lukumbozi mkanitazamie suti yangu anayoishona. Ikumbukwe kwamba hiyo suti inaonekana na watu ambao hawana dhambi tu. Sasa wale nani wafanyakazi wale vijakazi wakaenda na askari mpaka kwa Lukumbozi. Kaambia ndio umekuja kuangalia suti ya mfalme?
Ambaye tumekuja kuitazama suti ya mfalme, unaendeleaje kwenye kushona? Ambia anaishona, akawa anatoa zile nguo zingine alizokuwa anashona pale, anaweka pembeni. Alafu akapeleka mkono kwenye boksi moja hivi, kaingiza mikono, akatoa mikono iko meupe tu, akaweka pale kwenye charani yake, ambia bwana, suti yenyewe ndo hii hapa, hili ni koti lake hili. Hapa sasa nashona hapa juu tu kumalizia na nini, alafu hamna wasiwasi, kesho anavaa suti yake vizuri kabisa. Sasa wale watu wanaangalia pale hawaoni chochote. Kwa sisi tuna dhambi ndio maana hatuoni. Sasa kila mmoja anamwangalia mwenzake. Ambia, kuna mmoja akasema, okay, sawa sawa, aisee nzuri sana. Aisee hiyo nzuri sana. Mwenzetu hana dhambi. Sasa, kumbe mwenzetu hana dhambi, anaona. Sasa na sisi tunaonekana tuna dhambi hapa. Sema na wakaunga mkono. Ah bwana, hey, nzuri sana bwana. Aisee hii suti mfalme ataifurahia sana kwa kweli. Ni nzuri mno. Suti hii nzuri na atavaa kwenye mkutano na wananchi. Kwa hiyo mwambieni asiwe na shaka. Suti yake iko tayari, ni kumalizia malizia tu hapo. Sema sawa sawa, tunamfikishia taarifa mfalme. Hao wakaondoka zao. Sasa wale kila mmoja akawa anajiuliza, kwa mimi nina dhambi kiasi hicho jamani, mpaka sikuona. Kumbe kweli pale kulikuwa hakuna chochote. Hakuna suti, hakuna nguo, hakuna chochote. Ni Lukumbozi tu ameamua kuwachezea akili. Basi wale wakaondoka pale wakiwa wanajibu kwamba suti iko tayari ya mfalme. Pale, vipi? Mfalme anauliza, vipi? Kulikoni kwa Lukumbozi? Imekuwaje? Ambia, bwana Lukumbozi bwana yuko vizuri sana. Yuko vizuri kweli na ahadi zake ni za ukweli kabisa. Ambia, tumeiona bwana suti. Mmeiona? Ambia tumeiona Tumeiona bwana. Nzuri kweli kweli. Ambia wacha bwana. Ambia nzuri sana. Lakini sharti ni lile lile. Kama una dhambi huwezi kuiona. Kwa hiyo nyewe mmeiona, kweli nyewe mko safi. Mfalme anawasifia wafanyakazi wake, ambia kweli nyewe mko safi. Ambia sisi tuko safi bwana. Tumeiona bwana, nzuri sana. Kiukweli ukivaa utapendeza mno. Basi sawa. Sasa imefika siku ya mkutano. Mkutano unakwenda kufanyika kama saa 7 hivi. Maandalizi sasa yameanza toka asubuhi kwa mfalme. Mfalme kumekucha tu asubuhi, ambaye jamani, hebu mfuateni Lukumbozi aje na suti yangu haraka. Kweli wakatoka walinzi pale, huu mpaka Lukumbozi. Lukumbozi akasema, ipo. Wamemkuta kwenye mashine yake, akamwambia ipo, hii hapa. Hebu twendeni. Muda saa ngapi? Saa 7 mchana. Maandalizi hizi, hebu ngoja nifunge funge kwanza. Akafunga funga pale vitu vyake na nini, akahifadhi, akabeba lile box. Box linaonekana. Akabeba lile box, lakini halina kitu ndani yake. Akabeba lile box, ameondoka. Fika mpaka kwa mfalme, kaingiza tena mikono mle ndani, ambia mfalme, kwema kwema bwana, sina nini. Ambia bwana, nimekuja na suti yako. Suti yako ni nzuri sana. Walikuja vijakazi wako pale majuzi ile, wakaiona, wakasifia sana, wakasema ukivaa utapendeza sana. Na mimi naamini kwamba ukiiona itakupendeza sana. Na ukivaa mwenyewe utaiona ile jinsi inavyokupendeza. Sawa. Basi akaingiza mikono kwenye ile box mle, akatoa. Umeona hii suruali? Akatoa mikono mitupu. Umeona hii suruali? Mfalme kaiangalia, kaangalia, mbona sioni kitu? Anawaza. Mbona sioni kitu? Kwa hiyo na mimi nina dhambi. Dhambi ninazo. Sasa hapa hii Lukumbozi asinione kama mimi nina dhambi na hawa vijakazi wangu wasione kama mimi nina dhambi. Nabidi na mimi niseme tu kwamba nimeiona. Sema, hey bwana, nimeiona bwana, aisee, nzuri sana. Suruali hii ni nzuri mno kwa kweli. Da, aisee, nzuri sana. Hii ndo suruali yake. Anaweka pembeni. Alafu kaingiza mikono mfukoni, ile mikono mfukoni, mikono kwenye box ile akatoa. Ambaye umeona? Hiki sasa ndo kile kikoi cha ndani kile. Cha kuvalia suti kile. Hiki hapa. Ah, sawa, si kizuri sana. Akapembeni. Kaingiza mikono pembeni, hili ndo koti sasa. Umeona ile? Hili ndo koti.
Mfalme sema, ah, zuri sana ise. Zuri sana. Ah, ise. Hebu nifanyie fasta basi nivae hapo. Kaambia sawa, haina shida. Kaambia haya. Hebu sasa utavalia hapa? Kaambia jamani, hapa sikuna nini. Mimi naomba tuingie chemba kidogo ili univalishe Bwana Lukumbozi. Kaambia hamna shida, hamna shida. Twende tu. Wakaingia. Ingia wako ndani huko sasa. Sasa yule mfalme anajiuliza maswali. Hivi hii suti mimi nina dhambi siioni. Na dhambi eh? Mimi kweli nina dhambi. Mpaka siioni suti ambayo wanaiona watu ambao ni wasafi tu. Hata vijakazi wangu waliiona, maana vijakazi wangu ni wasafi kuliko mimi. Anyway, ngoja niivae. Kama sasa vua sasa, vua nguo zako. Mfalme yule akavua nguo kweli. Akabaki mtupu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.